Zangu wapendwa, Yesu anatuambia, anatufundisha kusamehe kama Mungu wetu anavyotusamehe sisi, basi na sisi tuwe tayari kuwasamehe wale wote wanaotukosea. Binadamu tuna tabia ya kuweka moyoni maumivu. Maana yake tuna tabia ya kuweka moyoni hasira, tabia ya kuweka moyoni yale yote ambayo tumetendewa hatukupenda, hatusamei, na badala yake tunaumia, tunajawa na chuki na hasira. Lakini basi Paulo anatuambia katika barua yake ile ya Waefeso sura ya 4, usikubali basi hasira yenu itende dhambi, iwafanye mtende dhambi. Tusikae na hasira kutwa nzima ili tusimpe nafasi shetani. Mtu asiyesamehe anarundika vitu, basi moyo wake unajawa na mambo, lakini tayari shetani huwa rahisi kujaa kwa mtu huyo na kumsababisha aweze kutenda dhambi. Petro anamuuliza Yesu swali hili, kuna kikomo juu ya kusamehe? Nimsamehe ndugu yangu hata mara 7? Yesu anaonesha hakuna kikomo. Huruma ya Mungu mara zote Mungu anatuhurumia na tusamehe. Nasema sikwambii hata 7, nasema 7 mara 70. Samehe hata kwa siku ndugu yako akikosa mara 4, samehe. Katika hali ya kibinadamu ni ngumu, lakini tunafundishwa kusamehe. Maana yake ni hali ya kimungu. Kama Mathayo anavyosema sura ya 5 katika Injili yake ya Mathayo sura ya 5 aya 48, kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, kuwa na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Ile hali tunaalikwa na sisi kuibeba. Lakini tunafundishwa kwamba sisi makosa tunayomtendea Mungu ni mengi, ni zaidi kuliko sisi tunaotendewa na wenzetu. Usije ukakaa ukasema si msamehe, kosa hilo ambalo umetendewa na wenzako ni dogo zaidi ya wewe ambayo Mungu anakusamehe makosa yako. Ndio kipindi hiki cha toba, tunapoenda kuomba toba kwa Mungu kwa makosa yetu, tuwe tayari na sisi kuwasamehe wenzetu. Kinyume chake maana yake utamwomba Mungu msamaha kama wewe hujamsamehe mwenzio, maana yake msamaha wako ni bure. Tuanze kuwasamehe ndugu zetu, tujawe na amani ili nasi tusamehewe kwa Mwenyezi Mungu. Kristo